Akizungumza katika uzinduzi wa baraza hilo linaloundwa na wajumbe 13 katika taasisi za umma na binafsi, Balozi Amina amesema hatua hiyo imefikiwa kufuatia kuwepo kwa mapungufu mengi katika utoaji wa leseni za biashara. Miongoni mwa mapungufu hayo kuwa ni pamoja na mfumo wa sasa kutokuwa rafiki na wenye urasimu na gharama katika upatikanaji wa leseni. Balozi Amina amefahamisha kuwa baraza hilo halitakuwa na jukumu la kutoa leseni, bali litasimamia mfumo mzima wa utoaji wa leseni na kuwataka wajumbe kufuata sheria.
Inajumuisha wajumbe kutoka taasisi za serikali na watu binafsi. Hatua ya kuanzisha baraza hili imekuja kufuatia hoja iliyojitokeza ya kubadilisha mfumo uliopo sasa wa utoaji leseni kutoka katika mamlaka za utoaji leseni.
Naye mwenyekiti wa baraza hilo ndugu Vuai Musa Vuai amesema kupitia baraza hilo litatatua malalamiko ya wananchi yanayohusiana na leseni.
Bora akubaliane na maamuzi ya wajumbe wengi wa baraza ili kuweza kufanikisha. Na Mheshimiwa Waziri na ndugu wajumbe, huu ndio mfumo mzuri wa kuweza kufanikiwa.
Nikiripoti Sharifa Waziri, ZBC.